I want to assure the people of Kenya that contrary to the propaganda you see around, the Operation Maliza Uhalifu is delivering and delivering big. It is delivering, and we are not going to go back. If anybody thought that we are going to slow, we are going to cede any part of Kenya to any of the criminals, I want to say this without fear of contradiction, that we are not going to cede any part of this republic to any criminal. Our officers are well-trained, well-facilitated, well-resourced to take care of our country. That is why they're recovering all this livestock. Instead of people celebrating the work that our police officers done, people are asking, why did they come in the first place? The police officers are here because we know they are likely to come. That is why the police are here, to make sure that they don't, that if in the event that criminals come around, we deal with them decisively. And I want to say that what has been done in the last few weeks, I want to ask the police officers now to upscale it, to drive away all the criminals from this area, away from this region, and to make sure that as much as possible, they do everything humanly possible to arrest them. And I'm happy that for the first time, we arrested somebody who was aiding in purchasing livestock that is stolen in this region. And going forward, you will be seeing more of such arrests. You'll be seeing us targeting the ones who are facilitating and targeting those who are inciting people to engage in violence. I know that the political fever is now rising. And because politicians, especially those who are aspiring for different positions, are feeling the heat of politics, they think that it is easier to incite people to violence. We are going to deal with everybody equally because they are all equal before the law. And we will hold everybody accountable as required by the law. And you are up under our instructions to make sure that this is done, but also you have our unwavering support to make sure that you deliver on this issue. I have been also briefed clearly about why this place has problems. We know the dynamics that has created problems in this area, because it is beyond just stealing of livestock. The question of administrative boundaries and so forth. And I believe that as we move forward with land adjudication, some of these problems will be sorted in the near future. But to deal with this situation in the immediate sense, we have secured resources to support you to bring back the armored vehicles that you needed, especially the ones that have been grounded, so that you can upscale the operation in this valley and protect the people of this area and to drive away the criminals far away from this area. So resources have been found. The IG is already seized of those resources, and you will be seeing tomorrow, latest the day after, that the all spare parts that you needed to sort out our armored vehicles will be delivered here so that you can do the work you are supposed to do. Tunajua kwamba mashule kadha yamejengwa, ikiwa ni uhusiano ya Wizara ya Elimu pamoja na KDF, na tumerudisha wanafunzi wamerudi shule. Lakini yenye bado ni shida kubwa sana kwa hii valley, ikiwa hii sehemu haswa hapa Baringo, haswa sehemu ya Tiaty constituency, ni kwamba hatuna mabarabara, hatuna shule ya kutosha na hatuna sehemu yenye watu wanakunywa maji. Tumekubaliana katika mkutano tulikuwa nayo ya kwamba nitaita mkutano ujao pia ya kuleta Wizara ya Barabara, Wizara ya Maji, Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tuna mipango gani ya kufungua sehemu hizi ambazo watu wengi ambao wanatuletea shida ni watoto wadogo. It's also painful that when you finally get these bandits, unapata ni mtu 16 years, 17 years, 18 years. He is an aggressor but a victim at the same time of marginalization of many years. And as a government, under the plan of the president, we will aggregate resources that were meant in this region to make sure that we support a big plan to open up these marginalized areas so that then they can be accessible. That's in roads, water, electricity, and many other projects that are going to be done there are going to help us. And we can only do that if the leaders of this place are going to work with us as a team. Ningependa kuambia wananchi wa Kenya, wale wa Baringo, msiuziwe uoga. Wale wakora kidogo ambao wanajaribu kutusumbua hapa, tuko na dawa yao, na ya kwamba ni vizuri tukiwa hapa tunasherekea ya kwamba Mabadiliko makubwa yametokea sana tangu tuanze Operation Maliza Uhalifu. Tumeona ya kwamba sehemu nyingi za Baringo, sehemu nyingi za Elgeyo Marakwet, ya Turkana, ya West Pokot imepata utulivu. Huko Laikipia watu wako mashamba yao wanalima, kwa sababu ile kazi ilifanyika hapa kwa miaka 2 iliyopita imebadilisha maisha na sura ya sehemu hii. Haimaanishi ya kwamba tumemaliza wahalifu wote katika msituni hii, lakini sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha ya kwamba tumemaliza hiyo uhalifu na tunawatafuta hao wakora na tuhakikishe kwamba wameondolewa kutoka our society, because we want our people wakae kwa peace. Even then, tunataka support ya wananchi, tunataka ile community policing system. Hii support tunapata saa hizi, tunapata information from wananchi, tunataka sasa tusongeshe ifike ile community policing system and also conflict resolution committees. Kama kuna watu wanataka kuja kwa nyasi, tufanye ile inafanyika huko Baringo South constituency, ambao wazee wanakaa chini, wanakubaliana ni nani ako na ng'ombe, anatoka wapi, na amekuja na barua ya chief, anajulikana, anapewa nafasi kula nyasi, akimaliza anarudi penye ametoka. Hiyo ndio itafanya uhusiano nzuri ifanyike upande huu. Ninawaomba pia viongozi wa sehemu hii, wale wamechaguliwa na wale wenye wako na nafasi na sauti ya kuweza kuongelesha wananchi, ya kwamba tusikuwe watu wanahubiri mabaya, tusikuwe watu wenye wanafanya propaganda, tukuwe watu ambao wanatafuta njia ya kuleta watu pamoja. Na ninawaomba viongozi wote, tusiwe watu wa kusema mchana mambo ya amani, lakini usiku tunapanga mambo mabaya. Tunajua na tunawaomba tufanye kazi pamoja, tufanye kazi ya kuleta watu wetu pamoja.